Kwamba Kongo hiyo miaka ambayo ligi yao ilikuwa bora, wachezaji wake ulikuwa huwaoni kwenye ukanda huu wa huku.
Okay.
Ulikuwa unaona sana upande wa wanaenda labda Tunisia, Morocco huko, Misri na Angola, sio? Lakini baada ya soka lao kushuka, wachezaji wao leo mpaka ukienda Rwanda wapo, ukienda Burundi wapo, nani Uganda wapo, Tanzania wapo, Kenya wapo wanacheza. Manake haya mataifa mengine ya ukanda wa Afrika Mashariki nao vilabu vyao vimekuwa na uwezo wa kwenda kuchukua wachezaji wazuri Kongo na kuja kuwatumia.
Sure.
Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu. Nafikiri hapo umeelewa sasa eh. Kwa hiyo Kenya nilitaja kwenye kulinganisha uwezo wa nini wa wachezaji kuja. Lakini Kenya nao ukiangalia, Kenya pia ilikuwa na supply wachezaji wengi wazuri tangu miaka 2008, kama unakumbuka 2006, 2007, 2008 Simba na Yanga zilikuwa zinatawala na wachezaji wa Kenya. Wanakuja hapa kucheza hapa ndo wanatawala kwenye vikosi vya Simba na Yanga. Ndio walikuwa wanatawala kutokea Kenya. Lakini nao ilifika time nao waka drop. Baada ya ku drop sasa hivi unaona wamerejea, na ndio maana sasa unaona kina Elvis Rupia ndo top scorer wa ligi yetu eh. Ametoka Kenya. Duke Abuya yupo hapa na wachezaji wengine tu ambao wapo wanacheza kwenye ligi yetu. Kwa hiyo nao wana supply wachezaji kwa muda mrefu kwenye mataifa haya ya Afrika Mashariki.
Lakini ukilitazama kundi sio tu Kenya peke yake, yani kwa maana ya kundi lenyewe, ndio maana tunaliita kundi la kifo kwa namna ambavyo timu zilivyo. Uzuri Alex ameeleza vizuri sana, kuna bingwa mara nyingi, alafu kuna bingwa anayefuata. Lakini hebu tazama, kama utagundua vizuri sana, ukiangalia vizuri sana utagundua ukimtoa Kenya, timu nyingine zote ambazo zimebaki hapa huwa zinapeleka ushindani mkubwa sana wa timu wa ligi zao kuonyesha ubora. Kwa mfano Zambia, yes, kwa miaka ya karibuni hapa bado hatujaonaona timu zikifanya vizuri eh? Lakini kwenye miaka ya nyuma kidogo walikuwa kuingia group stage ni kawaida, kwa maana ya ligi zile, kwa maana ya club zao kuingia, kwa sababu hapa tunachokitazama ni ligi za ndani, manake nguvu ya ligi za ndani ya timu za taifa kwa maana ya club zile.
Yeah, club zao Power Dynamos ndio inawezesha CHAN iweze kufanya vizuri.
Yes kabisa. Na kama utaangalia vizuri, waangalie DR Congo namna ambavyo wamekuwa wakifanya. Yes, Mazembe anasuasua, lakini utaona kwa kiasi kikubwa wako kwenye group stage back to back. Morocco usiseme, Angola nao wamekuwa wakifanya hivyo. Tafsiri yake ukiangalia haya mataifa ni mataifa ambayo ligi zake zinafanya vizuri barani Afrika, ndio maana tunaita kundi la kifo kwa namna ambavyo limekaa. Lakini swali la watu wengi na swali langu kubwa ni je, kile kinachoonekana kwenye ligi kina asilimia ngapi kwenda kuonekana kwenye mashindano yenyewe timu ikiwa inakwenda?
Na hiyo ndo hoja ambayo inazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Tunawaweza kuwaona Kenya ni kama kibonde wa kundi, lakini labda wachezaji wao wa ndani wanafanya vizuri.